Siku ya leo
The message today, the title,
inasema, yako wapi matendo yako makuu?
Where are your great, great miracles?
Yako wapi matendo yako makuu?
Where are your great miracles?
Hili ni swali ambalo
It's a question that
linatoka ndani ya moyo
it comes from the Spirit
ambao umewaza na ukaona kuna vitu havijakaa sawa.
that has thought and seen there are things that are not well.
Na leo ninauliza kwa Mungu kwamba yako wapi matendo yake makuu
And today I'm asking before God, where are your great actions
waliotuhadisia baba zetu?
that our forefathers told us about?
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 13, Gideon akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia mikononi mwa Midiani. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Baba, libariki neno lako,
Father, bless your word.
na naomba moto wa Roho wako Mtakatifu
And I pray that the fire of the Holy Spirit
ukaanze kuwaka mahali hapa.
may start lighting up here.
Washa moto wako ndani yetu na ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kusababisha kusudi lako na mapenzi yako
Light up your fire in us and inside our spirits, so that it may cause the purpose and your will
likatimia katika dunia hii.
to be accomplished in this world.
Naomba Roho wa Mungu, vunja kila aina ya ukuta
I pray for the Spirit of God to break every kind of wall that is hindering our spirits not to be connected to you
unaozuia roho zetu isiunganishwe na wewe na isijue mapenzi yako.
and not knowing your will.
Tuondolee roho ya ukawaida na roho ya mazoea, bali naomba utupatie roho ya hofu na roho ya kicho na kutetemeka tunaposikia neno lako.
Remove that ordinary spirit and the familiar spirit and give us a spirit of fear and a spirit that will make us tremble, that will, when we listen to your word,
Unijalie neema yako mtumishi wako,
give a blessing to your servant,
ili kunena neno lako kwa ujasiri na kwa nguvu
to give your word in power
na kwa madhihirisho ya Roho wako, katika jina la Yesu, amen.
and through signs of your word, in the name of Jesus.
Kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo
The title of our message today
ni kichwa chenye kuuliza swali
is in a question form.
kwamba yako wapi matendo yake makuu
Where are the great miracles
ambayo baba zetu walituhadithia?
that our forefathers told us about?
Na tumesoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6,
We have read Judges 6.
na hapa tunamuona mtumishi wa Mungu anaitwa Gideon.
We see the servant of God, Gideon.
Gideon alikuwa mtoto katika familia mzee Manase,
He was a son in Manasseh's family.
na Biblia inasema kulikuwa na vita kati ya Waisraeli na Wamidiani,
And there was a battle or war between the Israelites and the Midianites.
na Waisraeli walipigwa mpaka wakakimbia maporini na majangwani.
And the Israelites were beaten. And they ran to hide themselves in the bush.
Na Israeli walikuwa hatuna ushindi katika maisha yao
Israel had victory in their lives
wakati Mungu alipokuwa katikati yao.
when God was in their midst.
Na wakati Mungu aliondoka katikati yao, Israeli walikimbizwa kabisa,
And when God left their midst, Israel was chased.
kwa sababu kilichokuwa kinawapa ushindi ni ule muunganiko wa maisha yao na Mungu wao.
Because what gave them the victory was the connection of their lives with God.
Kwa hiyo ushirika na Mungu ulipoharibika,
So when their fellowship with God got destroyed,
maadui wao walipata nguvu ya kuwashambulia na kuwapiga.
their enemies got a chance to attack them and hit them.
Jeshi la Israeli linasifika kwa nguvu,
The army of Israel is well known for its military prowess.
lakini mjue ya kwamba si silaha peke yake inaweza kusababisha ushindi kwenye maisha yako.
But not only military arms can cause you to win.
Ni maana kwa kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho,
No, there's something that happens in the spiritual realm.
na ndipo silaha zitakuwa na nguvu ya kupiga.
And that's when the arms will have the power to hit.
Unaweza kufikiri nasema nini?
What am I saying?
Hebu fikiri wakati Waisraeli wameenda vitani
Just imagine when the Israelites went to battle
na Musa naye akaenda mlimani mahali fulani,
and Moses went to a mountain somewhere
na jeshi likashuka kwenda kupigana,
and the army went down to fight.
na Musa akawa anainua mikono kule jangwani,
And Moses lifted up his hands in the desert.
na akiinua mikono Israeli wanapata kushinda.
And when he lifted up his hands, the Israelites,
Musa akishusha mikono Israeli wanapigwa.
when the arms went down, the Israelites were beaten.
Kuna uhusiano gani kati ya ushindi
What's the connection between victory
na mikono ya Musa?
and the hands of Moses being up or down?
Usalama wa nchi
The safety of a nation
si kwa sababu ya jeshi lenye nguvu.
is not because of a strong military force.
Usalama wa nchi ni wakati kuna uunganisho wa kimungu juu ya nchi hiyo.
The safety of a nation is when there's a connection of God upon that nation.
Usalama wa familia si kwa sababu na pesa, si kwa sababu na nguvu, lakini kwa sababu kuna kuunganishwa na Mungu pale.
The safety of a family is not because you have money, not because you are strong, but because there's a connection with God.
Neno la Mungu linasema wale wanaohangaika kulinda mji,
The Word of God says, those ones who struggle to keep a nation,
kama Mungu hatahusika kulinda huo mji,
if God is not involved in doing so,
neno la Mungu linasema wanafanya kazi bure.
the Word of God says they do that in vain.
Kwa kama tunataka usalama, lazima tuhakikishe uhusiano wetu na Mungu umekaa vizuri, na kile tunachofanya itakuwa na maana.
So when we want safety, we must make sure our relationship with God is well. And whatever we do will have meaning.
Sasa Israeli wako porini
Israel and the bush.
na Mungu anatafuta kulirudia taifa lake.
And God is looking for a way of getting back to that nation.
Anaangalia nani yuko tayari.
He sees who is ready.
Anamuona mtoto mmoja wa familia moja,
And sees a young man from a certain family.
jina lake Gideon, na yeye amejificha kwenye kichaka,
His name is Gideon. And he's hiding in the bush.
anatengeneza ngano ili angalau aweze kuishi huko porini.
He's threshing wheat so that they may live in the bush.
Malaika wa Bwana akaja nyuma yake akamwambia, wewe shujaa.
The angel of God appears before him and says, "You great man of valor."
Gideon anasema, mimi ni shujaa kivipi?
Gideon says, "How am I strong and valorous?
Mimi ni shujaa kivipi wakati hali ya nchi yangu iko hivi, nami niko kwenye maficho kwa sababu ya hofu.
How am I a warrior? And the state of my nation is like this. And I'm hiding because of fear.
Unawezaje kuniambia mimi ni shujaa wakati mimi natetemeka?
How can you say I'm a warrior? And I'm trembling."
Mungu akamwambia wewe shujaa.
God told him, "You warrior."
Akamwambia sikuelewi Mungu unachosema.
He said, "I don't understand what you're saying, God.
Akamwambia wewe shujaa, simama kwa sababu wewe ndio utakayewaokoa taifa langu kwenye mikono ya Wamidiani.
You are strong and a mighty man of valor. Stand because you are the one who will save my nation from the Midianites."
Ikabidi Gideon amuulize Mungu maswali vizuri,
Gideon asked God a lot of questions.
ninawezaje kuokoa taifa
How can I save this nation?
na wakati mimi mwenyewe sina uwezo?
And personally, I have no ability.
Sio hivyo tu, nimezaliwa kwenye familia masikini,
Not only that, I am from a poor family.
katikati ya watu maskini.
Among the poor,
Familia yetu ndio inayoongoza kwa umaskini.
my family is the poorest.
Unawezaje kusema mimi naweza kuokoa?
How can you say I will save this nation?
Mungu anamwambia enenda kwa uwezo huo huo ulionao.
God told him, go in that very state.
Gideon hajaridhika,
Gideon was not satisfied.
anamuuliza Mungu, yako wapi matendo yako makuu
Gideon asked him, "Where are your great miracles
waliotuhadithia baba zetu ya kwamba ulifanya?
that our fathers told us that you did?"
Israeli, moja walichofanikiwa sana,
Israel, one of the things they succeeded in,
walikuwa ni watu wa kuweka kumbukumbu
they always kept history.
na kuandika historia, na ndio maana Biblia inajaa historia yao.
They always kept history. That's why the Bible is full of their history.
Kila walichofanya Mungu walihakikisha wameandika mahali, waliandika mabango mpaka wakaweka kwenye nyumba zao.
Whatever God did, they wrote it down. They wrote placards even in their houses.
Watoto wao walipoinuka, waliwaambia watoto wao, mkiona hii ni kwa sababu Mungu aliwahi kufanya hichi.
When their children grew, they told their children, when you see this, it's because God did this.
Unakumbuka walipovuka bahari ya Shamu, walichukua mawe alafu wakaenda wakarundika mahali
When they crossed the Red Sea, they took stones and they put them somewhere,
na wakaweka kama ukumbusho.
and it was as a monument.
Na Mungu aliwaambia muyaweke hayo mawe kama ukumbusho, ili watoto wenu watakapowauliza
God told them to do that so that when their children asked them, what happened?
kwamba nini kimefanyika, mwambie Mungu aliwahi kufanya 1 2 3.
Them is God who did ABC.
Bali mwambie kitu, kama hauna muda wa kushirikisha watoto wako mahitaji ya familia,
Let me tell you something. If you have no time to give your children or make them part of things in your family, you have no time to pray with your children, the needs of the family, they just see things happening.
na hauna muda wa kuomba na familia mahitaji ya kifamilia, watoto wanaona tu vitu vinafanyika. Watoto wako kesho hawajui nani amefanya.
They will not know what has happened.
Na ndio maana hutashangaa mtoto wako akienda kwa waganga wa kienyeji baadaye.
That's why don't be surprised when your child goes to the doctor.
Lakini watoto wanapojua kwamba Mungu wa mama zetu aliwahi kufanya,
But when the children know that it is God who enables their children,
wakikutana na mambo makubwa watamwendea Mungu wako.
when they encounter great things, they will go to God.
Swali nataka nikuulize, watoto wako wanaweza kumwamini Mungu uliye naye?
Question I want to ask you. Can your children believe the God you have?
Watoto wako wanaweza kumwendea Mungu uliye naye?
Can they go before the God that...
Je, wanafahamu yale ambayo Mungu anafanya katika maisha yako?
Do they know what God has done in your life?
Je, una muda wa kueleza watoto wako kile ambacho Mungu amefanya?
Do you have time to tell your children what God has done?
Sina hakika, sababu wazazi wengi hawana muda wa kueleza watoto wao mambo Mungu amefanya.
I'm not sure. Because most parents are busy. They don't have time to do that with their children.
Wazazi wengi hawana muda wa kushirikisha watoto wao mahitaji ya kifamilia.
They have no time to share with their children the needs of the family.
Kabla haujaja kushuhudia kanisani, Mungu anapojibu
Before you come and testify in church, when God answers,
kuitisha watoto wako waambie tuliomba hiki na Mungu amefanya.
get your children and testify before them.
Unajenga watoto wako kesho kumwendea Mungu uliye naye.
You're building your children to do so.
Gideon akauliza, yako wapi matendo yako makuu?
Gideon asked, where are the great miracles you did?
Gideon alielezwa kuhusu matendo makuu ya Mungu,
Gideon was told about the great miracles of God.
na matendo ya Mungu ni ya muhimu sana kuyajua.
And you ought to know the miracles of God.
Maandiko anasema mkauliza habari.
He was asked.
Aliulizeni habari.
How did he ask?
Kwa nini uulize?
Why should you ask?
Unapouliza unapata kufahamu wapi mlitoka, wapi mlipo, na pia itawasaidia kule mnakotaka kwenda.
When you ask, you get knowledge. Where you came from, where you are, it will help you where you're going.
Sasa kwa nini waulize matendo?
Why should you ask of the miracles?
Jambo la kwanza,
Firstly,
matendo makuu ya Mungu ni uthibitisho
the great miracles of God is a proof
wa uwepo wa Mungu katikati ya watu wake.
of the presence of God in his people.
Hatuwezi kujua Mungu kama ni nani mpaka tumejua matendo yake.
We cannot know who God is until we know his miracles.
Kama hakuna matendo ya Mungu makuu,
If there are no great miracles,
tunapoteza kufahamu uwepo wa Mungu katikati ya watu wake.
we lose the knowledge of the presence of God in our midst.
Tunapokuwa hatutambui matendo makuu ya Mungu,
When we don't recognize the great miracles of God,
tutashindwa kumwamini Mungu kwa mambo makubwa mbele yetu.
we shall fail to believe God for great things.
Kwa hiyo matendo makuu ya Mungu huthibitisha uwepo wa Mungu
Therefore, the great miracles of God, they prove the presence of God in the midst of his people.
katikati ya watu wake. Matendo sura ya 4 mstari wa 11.
Acts 4:11.
Na makutano walipoona yaliyofanywa Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji ya maua hata malangoni, akaitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Mahali hapa tunaona kuwa mitume wamefika mji mmoja unaitwa Listra.
The apostles went up to Lystra.
Na walipofika Listra, walimkuta mtu mmoja ambaye alikuwa mlemavu
When they got there, they got a lame person
tangu kuzaliwa kwake, Biblia inasema.
from his birth.
Na watu walifahamu ya kwamba huyu mtu alikuwa kiwete tangu anazaliwa.
And people knew that he was a cripple since birth.
Na walipofika watumishi wa Mungu,
When the servants of God got there,
waliamuru yule kiwete asimame,
they commanded the cripple to stand.
na yule kiwete akasimama.
And he did so.
Watu walipoona, wote wakashangaa matendo makuu ya Mungu ndani ya watu wake.
When people saw that, they were amazed and surprised. The great works of God in his people.
Wakaona wakasema, hapana, hawa watumishi sio watu,
They saw that and they said, these are not people.
ni miungu imeamua kutujilia kwa mfano wa wa wanadamu.
It is the gods that have come in the form of people.
Biblia inasema wakaanza kuwasujudia wale mitume.
The Bible says they started worshiping the apostles.
Mitume wakasema, hapana, msitusujudie.
And the apostle says, don't do that.
Sisi ni wanadamu kama ninyi hapo.
We are humans just like you.
Lakini kwa sababu ya ishara iliyotendeka,
But just because of the sign that happened,
wale watu wakamtukuza Mungu na watu wakajua Mungu yuko mahali pale.
and people glorified God. People knew God is there.
Ndugu zangu,
My brethren,
matendo makuu ya Mungu katikati ya watu wake
the great works of God in the midst of his
ni uthibitisho kwamba Mungu yuko katikati ya watu hao.
is a proof that God is in the midst of his people.
Yesu aliyetenda kipindi kile,
Jesus, who did so before,
Biblia inasema yeye ni yule jana, leo na hata milele.
the Bible says, is the same yesterday, today, and forever.
Yako wapi matendo makuu ya Mungu?
Where are the great miracles of God?
Iko wapi nguvu ya kuinua viwete tena?
Where is the power to lift up the crippled?
Iko wapi nguvu ya kuponya vipofu tena?
Where is the power to heal the blind?
Kanisa liko wapi lenye nguvu za Mungu tena?
Where is the church that has the power of God?
Yako wapi matendo makuu ya Mungu?
Where are the great works of God?
Leo kanisa, ponyaji unaonekana kwa shida sana.
Today the church, healing is scanty.
Duniani watu wamechanganyikiwa na magonjwa.
People in the world are confused because of sickness.
Hospitali na wanasayansi hawana majibu.
The scientists and the doctors have no answers.
Mahali Mungu alitarajia iwe ndio mahali pa kuleta majibu ya mambo yaliyoshindikana
Where God expected things that have completely failed, answers is the church.
ni kanisani. Nasema ni kanisani.
It's the church, his church.
Nasema ni kanisani.
His church.
Hospitali ziko kwa madaraja,
No, hospitals are there in levels.
na kuna hospitali zinaitwa za rufaa,
And they are referral hospitals.
kwamba inaposhindikana kwenye hospitali ndogo
When in a small hospital things have failed,
inabidi upewe transfer au uhamisho wa kwenda hospitali nyingine kubwa.
the person is taken to a referral hospital, referred
Kwa mfano kama KCMC,
like SMC in Moshi,
Mount Muhimbili Dar es Salaam, hospitali ya taifa
Muhimbili in Dar, those national hospitals.
ikiwashinda wanakuandikia kwenda hospitali za nje kubwa zaidi.
When they have failed, they'll refer you to other hospitals outside the country.
Sasa hospitali ya juu kuliko hospitali zote duniani ilipaswa kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai.
The biggest hospital is supposed to be the altar of God,
Yako wapi matendo makuu ya Mungu
where the great works of God
waliotuambia baba zetu?
that our fathers told us.
Mimi ni mtoto wa mzee Kolola. Mimi ni mwana wa kiroho mzee Kolola.
I'm a child or a disciple of Mzee Kolola.
Ndiye ambaye aliombea sala ya toba,
He's the one who led me in the sinner's prayer.
na hapo baadaye nilipata wachungaji walionilea.
And I got pastors who brought me up.
Na nikiangalia Mungu alivyotembea na baba yangu yule,
And when I see what God did,
kwa macho yangu siku moja niliona maajabu.
I was not told, I saw with my own eyes.
Mtu ambaye alikuwa na kibiongo hapa mgongoni, kibiongo kikubwa,
A person who had a hunchback. A hunchback.
mbele ya macho yangu niliona kile kibiongo kikipotea.
In my eyes, it melted.
Mkutano ulishangaa matendo makuu ya Mungu.
The crusade was so surprised of the
Yako wapi matendo makuu ya Mungu?
where are the great works of God?
Leo hata wapendwa, ukiwaambia kuna mtu mwenye pepo,
Today, even when we say there's a someone who has,
watu wanakwepa kumwombea mtu mwenye pepo.
people avoid praying for such a person.
Wakati tulipotoka watu wanatamani kukutana watu wenye pepo.
And where we left, people really wished to meet such people.
Ninakumbuka siku moja tulikuwa tunapita mtaa mmoja tena hapa Kiurei hapa.
I remember one time, we were passing somewhere here,
Tunapita katikati ya boma za watu.
in the midst of people's houses.
Wakati tunapita katikati ya boma za watu, tukaanza kusikia watu huko wanapagawa na mapepo.
And we were moving through, we started hearing people being oppressed by
Watu wanasema kuna moto unapita hapa, kuna moto.
they are saying, there's fire passing here, there's fire, there's fire, there's fire.
Kuna moto, kuna moto. Watu wanauliza moto uko wapi?
People asking, where's the fire from?
Lakini kwa sababu kuna watu wa Mungu wanapita mahali.
Because they are the people of God passing somewhere.
Yako wapi matendo makuu ya Mungu waliotuhadithia baba zetu?
Where are the great works of God that our fathers told us?
Watu wakasema walokole wanawaambukiza watu mapepo.
People said, born again are imparting demons on people.
Lakini sio tunawaambukiza, ni kwamba kama una moto wa Mungu kwa ndani yako, ukipita mahali kuna pepo, mwenye pepo lazima aanze Kuteseka.
It's not that we're imparting. It's that if the fire of God is in you, when you pass where the demons, The person with demons
Mapepo lazima yaanze kujidhihirisha.
will start manifesting themselves.
Yesu alipokuwa akitembea duniani, alipokutana na watu wenye mapepo, mapepo alipiga kelele ndani ya watu, yakasema, tuna nini na wewe Yesu wa Nazareti?
When Jesus was moving in this world, when he met people with demons, they started making noise, saying, what do you have with us, Jesus of Nazareth?
Je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu?
Have you come to oppress us before our time?
Kwa sababu moto wa Mungu ulikuwa ndani yake.
Because the fire of God was in him.
Sasa leo hii tunaweza kuabudu na watu wenye mapepo,
Today, we may worship with people of demons,
tunaweza kuhubiriwa na mtu mwenye pepo, wanaweza kuabudu na kuimba watu wenye pepo.
and we can have such people. We can worship and sing with people
Yako wapi matendo makuu ya Mungu?
where the great works of God.
Kanisa lina tofauti na dini.
The church is different from religion.
Kama tumebadilisha dini moja kwenda nyingine,
It's just like we have interchanged
tena dini ya mahuru kabisa.
completely.
Dini ya mahuru, kwa sababu zile dini za kwetu usiwi kama hujafanya utaratibu huu na huu. Hapa tunakusika hata kama wewe sio mshirika.
Even if you are not a member of the congregation, we bury you, not like in the religious.
Yako wapi matendo makuu ya Mungu?
Where are the great works of God?
Matendo makuu ya Mungu wafanya wasioamini
The great works of God makes the unbelievers believe in God.
wamwamini Mungu. Injili bila nguvu,
The gospel without power, church without power,
kanisa bila nguvu, watu hawezi kusadiki unachosema.
people will not believe or trust what you say.
Matendo ya Mungu
The works of God
yanaweza yakaaminisha watu
can convince people
bila wewe kuwashawishi.
without you taking a lot of time.
Matendo ya Mitume 4:16.
4:16.
Nazunguka hapo kwenye matendo kwa sababu ndio uhalisia wa kanisa huko hapa.
I'm going through Acts because that's where.
4:16.
4:16.
Ukitaka kupata picha ya kanisa la kwanza,
If you want to get a picture of the first church,
soma kitabu cha Matendo ya Mitume
read the book of the Acts.
4:16 inasema, wakasema tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri ya kuwa wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Hapa ni Petro na Yohana wanaenda hekaluni saa 9 kusali.
Peter and John were going to the temple at 3 p.m. for prayer.
Na walipokuwa wakienda hekaluni kusali, Biblia inasema kulikuwa na kiwete ameketi pembezoni mwa mlango wa kanisa,
On their way, the Bible says there was a cripple at the gate,
na watu wakimpatia sadaka kidogo kidogo kumsaidia,
and people were giving him alms to help himself.
kuanzia mchungaji wa kanisa
From the pastor of the church
mpaka wazee wa kanisa
to the elders of the church and members of the congregation.
na washirika pia, wanatoa na kumsaidia yule mtu ambaye alikuwa kiwete pale mlangoni.
They used to help that cripple.
Petro alipokuwa anapita pale muda wa kusali,
When Peter and John were going through there, the Bible says, one day,
Biblia inasema siku moja Petro akafika pale mlangoni,
Peter got there,
akamwona yule mtu ameketi pale,
looked at that man seated there,
na yule mtu akatarajia apokee tena kamchango kamsaada kadogo.
and that person expected alms again.
Akamwangalia Petro kwa nia ya kupokea kitu.
He looked at Peter with the purpose of expecting something.
Petro akamwambia, sina fedha, sina dhahabu, lakini nilicho nacho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uondoke.
Peter told him, I don't have money, I don't have gold, but what I have, in the name of Jesus Christ of Nazareth, stand up and walk.
Biblia inasema ghafla vifundo vya miguu
The Bible says, suddenly, what was holding up his feet, the legs that were folded, started getting straight, started getting straight, started getting power, started getting stronger.
iliyokunjamana ikaanza kunyooka, ikaanza kunyooka, ikaanza kunyooka, ikaanza kunyooka. Wakati miguu imenyooka,
And when he was firm,
yule mtu aliruka kutoka kule kwenye mlango akakimbia mpaka madhabahuni akisema, nimepona,
that person jumped from the door, ran up to the altar, and said, I'm healed.
nimepona.
I am healed.
Ile ibada ya kidini ilikuwa inaendelea pale.
The religious service was going on.
Mungu ni pendo.
God is love.
Napenda watu.
He loves people.
Msipige makofi.
Don't clap your hands.
Mungu sio Mungu wa kelele.
God doesn't like noise.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
God is a silent God.
Utaratibu wa ile ibada siku ile iliharibiwa.
I'm telling you, what the program that day was destroyed.
Shangwe zikasikika ndani ya hekalu.
People were celebrating.
Nderemo zikasikika ndani ya hekalu.
People were shouting in the temple.
Watu walishangaa nini ambacho kimetokea.
People were amazed at what had happened.
Imekuwaje huyu jamaa ambaye tumemuona tunamjua ni kiwete wa muda mrefu, amefanyaje akapona?
What has happened to this man that we know? He's a cripple for a long time. What happened and he got healed?
Ndani ya nyumba ya Mungu kukajawa na shangwe na nderemo.
In the house of God, people were celebrating and happy.
Kwa nini?
Why?
Matendo makuu ya Mungu yameonekana.
The great works of God.
Bwana mwambie kitu.
Let me tell you something.
Hatuwezi kuwa na ibada kweli yenye nguvu
We cannot have a true power until God does something to lift up our soul, to say without doubt, God is in this place.
mpaka kuna kitu Mungu amefanya. Iamshe mioyo yetu, tuseme bila shaka Mungu yuko mahali hapa. Bwana mwambie kitu.
Let me tell you something.
Kwa wale wapenzi wa mpira,
Those ones who love football,
wanapoenda pale uwanjani wasaa ya timu yao inacheza,
when their team is going to play,
utaona wanakaa kimya.
they'll be silent.
Na wale wanaosherehekea na kushangilia shangilia sio wengi, lakini wakati goli mpira unaingia golini,
And those ones who are there with their vuvuzelas, they are not many. But when they score,
hautajua saa ngapi watu wameamka.
you will not know
Watu wataamka na nderemo na shangwe ambazo huwezi ukazizimisha, wakishangilia ushindi.
stand up and start shouting that you will not stop. Celebrating victory.
Wakati Mungu anafanya mambo makubwa, mioyo yetu itasimama.
When God does something great, our spirits will stand.
Hatuwezi kunyamaza kimya.
We cannot stay silent
Yako wapi matendo makuu ya Mungu?
because of the great works of God. Where are they?
Yako wapi?
Where are they?
Yako wapi
Where are they?
matendo makuu ya Mungu?
The great works of God.
Yanapokuwepo, uachilia
When they are there, it leaves out
uchaji
something that will push something godly in us.
wa Mungu ndani ya watu. Vitu vinapofanyika vikubwa,
Things that happen are big.
mioyo ya watu inatetemeka mbele za Mungu.
The souls of people tremble before God.
Hofu ya Mungu inaingia ndani ya watu.
The fear of God gets into people.
Unasema nini mtumishi?
What are you saying, servant of God?
Ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 5.
Read Acts 5.
Wakati Anania na Safira walipokuja nyumbani mwa Mungu
When Ananias and Sapphira went before God, and they hid part of the money they had got,
na wakaficha sehemu ya fedha, wakati mtumishi wa Mungu alisimama akamwambia Anania,
when the servant of God stood up and said, Ananias,
je, hii ndio fedha mliouza kiwanja chenu?
is this the complete sum of money that you got from selling your land?
Mama akasema ndio.
He said, yes.
Akamwambia, tazama, miguu ya vijana inakuja kukuchukua na utazikwa saa hii.
He said, look, the legs of those youths, they are coming to carry you, and you're going to be buried now.
Mtumishi wa Mungu hajamaliza yale maneno, mtu akaanguka chini akafa.
Suddenly, she fell and died.
Hakukuandaliwa ile mazishi na familia.
The burial was not organized by the family.
Haikusubiri kwamba ukoo utoke kutoka utakapotoka kwa ajili ya mazishi.
They didn't wait for the rest of the clan to come.
Mamlaka ilikuwa ya ajabu ndani ya kanisa,
The authority was great by then.
kiasi kwamba mtumishi wa Mungu aliamuru mtu azikwe bila ndugu zao,
You know, the servant of God ordered for that person to be buried without their relatives.
na hakuna mtu aliyekuja kuinua mdomo wake.
And no one opened their mouth.
Mahali kuna upako na nguvu za Mungu,
Where there is power and the anointing of God,
kila mtu lazima afyate mdomo wake hapo,
every person will be silent.
maana hutawalazimisha watii.
Because you will not force them to obey.
Kinachofanyika kitawanyamazisha.
What will happen will just make them silent.
Mama anakuja baadaye anaulizwa, mama, hivi ndivyo?
The mother also came later on and she was asked, is this what happened?
Anasema ndio.
Yes.
Anamwambia sasa hivi ndio vijana wamemaliza kuzika mwenzako na wewe unakufa.
They have just buried your husband. You are next. You are next.
Na akafa na akazikwa hapo hapo kanisani.
She died, buried in church.
Hakuna serikali iliyoingilia hiyo kesi.
No government intervened.
Kanisa likiinuka katika nguvu za Mungu
When the church stands up in the power of God,
linaweza kusema kitu juu ya taifa, na serikali wakasema Mungu ameongea.
it can speak something about the nation. And the nation will say, God has spoken.
Kanisa likipoteza nguvu, tunafanana na wanasiasa.
When the church loses power, we are just like politicians.
Tunazoeana na wanasiasa.
We get familiar with the politicians.
Hebu ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Hebu fikiri habari ya Elia.
Think about Elijah.
Elia ni nabii katika nchi.
Elijah,
Ni nabii katika nchi.
he is a prophet in the nation.
Ahabu ni mfalme wa nchi, ni rais wa nchi.
Ahab was the king, equated to a president.
Mfalme yuko chumbani kwake.
The king is in his room,
Yuko kwenye ikulu yake.
in state house,
Anapanga mambo yake.
doing his things,
Na anajua hakuna mtu anajua.
and he knows there's no one who knows about it.
Kesho anaamuka nabii wa Mungu.
Next day, the prophet of God
Anatuma ujumbe, nendeni mkamwambia mfalme,
sends a message, go and tell the king,
roho yangu ilikuwa na wewe jana kwenye chumba chako.
my spirit was with you yesterday in your bedroom.
Ulipanga 1, 2, 3.
You planned A, B, C.
Na ndio ilikuwa vita kati ya Elisha
It was a battle between Elijah and Ahab.
na Ahabu. Elisha anasema, ili mfalme ujue kwamba yuko Mungu anayetawala mbinguni,
Elisha said, for you to know there's a God who reigns in heaven.
mvua haitanyesha
Elijah said, rain will not fall
kwa miaka 3.5.
for 3.5 years.
Mvua itanyesha tu kwa neno langu.
It will only rain on my word.
Unajua maana yake ni nini?
Did you know the meaning?
Kama mfalme angeenda kwa waombaji,
If the king had gone to intercessors,
hakuna muombaji alikuwa na password ya kufungua mbingu.
no intercessor had the password to open rain.
Password ilibaki kwa mtu mmoja anaitwa nabii wa Mungu Elisha.
It's only Elijah who had that password.
Ndio maana akasema ila kwa neno langu.
That's why he said, but upon my word.
Hebu fikiri imani hii.
Just imagine this faith.
Hajifichi kule kwa Mungu kwamba mvua haitanyesha mpaka Mungu amesema.
He's not afraid of going to God. That it will not rain until God says so.
Yaani maana hata Mungu mwenyewe angekuja aseme itanyesha, nabii atamwambia Mungu
Meaning, even if God said it will rain, the prophet will say, God, no way.
no, na Mungu aseme nimesikia
And God will say, yes, sir.
na siendelee.
I will not continue.
Unasema nini mtumishi?
What are you saying, servant of God?
Kamuulize Musa.
Go and ask Moses.
Wakati Israeli wameasi,
When Israel rebelled, God told him, this nation, I'm wiping it, and I'll begin afresh with you.
Mungu akamwambia Musa, hili taifa nalifuta, alafu mimi nitaanza na wewe. Mtu mmoja wa Mungu mwenye Mungu ndani yake
One person with God in him told God,
akamwambia Mungu, geuka katika uovu wako.
turn away from your evil.
Unaweza subutu kuongea neno?
Can you dare tell God that?
Ni mpaka level yako ya kiroho
Until your spiritual level is somewhere
imefika mahali Mungu akigeuka neno lako
that when God turns to your word, it's like he has turned against himself.
ni kama amejigeuka yeye mwenyewe. Na moja ya sifa ya Mungu, hajipingi yeye mwenyewe.
And one of the attributes of God, he does not hit himself.
Geuka katika uovu wako huu.
Turn away from your evil deed.
Hawa watu ukiwaua, Wamisri watasema
If you kill these people, the Egyptians will say,
umeshindwa kuwafikisha ulikowahidia.
you have failed to take them where you promised.
Nitaweka wapi uso wangu kama nabii wako, kama mwakilishi wako?
Where will I put my face? As your prophet, as your representative.
Mungu hakuongea neno.
God stayed silent.
Alimwambia nabii wake, nimekuelewa.
Told his prophet, I've understood.
Mzee akarudi kwenye ikulu yake.
He went back to his state house in heaven.
Yako wapi matendo makuu?
Where are the great works of God?
Kama Biblia hii tunayoiamini, tunayoifuata, kama ni ya kweli, yaliyoandikwa hapa, kwa nini yabaki kwenye maandishi?
If we believe in this Bible that we follow, if it's true, that is written here, why should it be just words?
Kwa nini tusitamani kuona yakiwa waziwazi?
Why don't we see it literally?